Kwa majina naitwa Fabian Edward Semba, ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mwanza. Katika yale mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan leo kwenye jimbo la Ilemela chini ya Mheshimiwa mbunge Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, yamenileta sokoni kuja kuzungumza na mama zangu wajasiriamali leo kwa ajili ya kuzungumza namna ambavyo tunaweza wakapata zile fursa ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo wanaweza wakakutana na zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa. Leo niko soko la Kiloleli, jimbo la Ilemela, chini ya Mheshimiwa mbunge mahiri Daktari Angelina Mabula. Jimbo hili linayo historia na jimbo hili ni jimbo pekee Tanzania ambalo lina miradi mikubwa inayoendelea ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo wapo wakina mama wajasiriamali, wapo wakina mama ambao wanafanya shughuli za masoko kama hivi mnavyowaona. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuja kwao leo ni katika kutazama namna ambavyo wao fursa zinawafikia moja kwa moja. Lakini nimekuja kuwafundisha kitu kinachoitwa kuongeza thamani. Kuongeza thamani ni nini? Sasa leo, kwa sababu tunapofanya haya mara nyingi huwa tunafanya tukiwa tumejifungia na wale ambao wanaweza kufika. Lakini leo chini ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ilemela amewezesha sasa mimi niweze kuwafikia wakina mama na kuzungumza nao. Kwa katika yale mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo mara zote nimekuwa nikiyasema, ndiyo haya ambayo nataka kuzungumza na wakina mama hawa, ili sasa tunapoenda kumaliza tija tujue namna gani ambavyo tunaweza tukaconnect na hawa wakina mama na wao wakawa sehemu ya uchumi wa nchi yetu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyosema. Ehe, dada, mambo njema, unaendeleaje? Haya, mimi leo nimekufuata. Naitwa Fabian Semba. Mimi ni kijana mwenzako kabisa. Mchele unauzaje?
1800.
1800. Haya. Na njugu hizi?
Njugu 3000.
3000. Okay. Hizi zinalimwa wapi?
Hizi za Bukoba 3000.
Bukoba hizi. Ah. Okay. Na mchele umesema 1800.
1800 kwa 1900.
Sawa. Sasa mimi nimekuja kukufundisha kitu kinaitwa kuongeza thamani. Kuongeza thamani ni unauona huu mchele ukiukuta supermarket umepakiwa unauzwa shilingi ngapi? Kama ulishai kutembea supermarket.
2500.
Wewe unauza 1000?
800.
Tofauti ni shilingi ngapi hapo? 700.
700.
Hiyo tofauti ya 700 unajua inatokana na nini? Inatokana na namna ya kuongeza thamani. Tunachokitaka ni kwamba zile fursa za serikali ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais sasa muweze kuungana nazo na nyinyi. Si kama mnanielewa mama, dada zangu, mama zangu. Kwa ninachotaka tunapomaliza miezi hii, huu mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, reli yetu ya kati inaendelea, hii ya SGR. Kwa ile reli itakapoendelea, sisi tutakuwa tunapokea mizigo mingi sana inayokuja huku Mwanza. Lakini sisi tunatakiwa tuuze hii michele ikiwa iko branded tayari, yani ikiwa iko kwenye, ikiwa imeongezwa thamani. Kwa sababu soko kubwa tunagundua Waganda wanakuja sana kuchukua mchele, si ndio? Kwa hiyo tunataka sasa nyinyi mnapokwenda kuwauzia Waganda, msiwauzie kwa bei ndogo, na muwauzie chapa ambayo inajulikana ni made in Tanzania, yani inatoka Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza na amesema anatamani zaidi tuongeze thamani kwenye vitu vyetu ili tunapoenda kuviuza visiuzwe kama sehemu ambayo vimetoka tu vimelimwa Tanzania, lakini vimekwenda kuuzwa, mtu anasema kwamba vimetoka kwenye nchi zao. Kwa hiyo nyinyi sasa kina mama, hili somo ambalo nawapa ni tija kwenu kujua namna ambavyo mnaweza mkaongeza nini thamani.
Thamani.
Na kuongeza thamani ni katika packaging, si ndio? Haya, kwa mimi nataka nikupe hii zawadi ya packaging ili uongeze thamani. Sawa? Kwa hiyo ina maana mchele ambao utakaopima huu mteja wako atajifeel kama umemwekea sehemu nzuri. Sawa? Hii ni packaging hata kwenye viazi kama hivi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Sasa ninapowaambia kuongeza thamani ni kwamba unaona hivi viazi umeshavipanga vizuri. Unaviweka hivi. Sawa? Unaviweka hivi. Kwa mfano umeshavipaki hivi. Sawa?
Sasa tofauti hapo ya kutofautisha ni kwamba si lazima ufunge kama ambavyo huwa mnafunga. Si kama umeelewa, unaweza ukaipima kilo moja yako. Chukua ile nini unafunga hivi. Nataka sasa niwaonyeshe tofauti ili sasa wateja wanapokuja kwenu wagundue tija iliyopo, si ndio? Unachukua moto, unaweza ukachoma, alafu hiyo ukawa umeipaki tayari. Ina maana mteja akija anakutana kiazi ambacho kiko tayari kilo moja. Umeona? Sio tena mchakato wa kuanza kusubiri. Yani msiwaendekeze wateja kwa ile nyongeza. Nyongeza ilishagaisha. Sawa? Kwa hiyo hiyo nilikuwa nakuonyesha namna ambavyo unaweza ukafanyaje? Ukapaki, na hii ni kwenye vitu vyote ambavyo vinapakiwa. Kwa hiyo packaging ya kwako utakuwa unaitumia. Sawa?
Asante sana.
Haya, ubarikiwe. Kazi iendelee, si ndio? Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda. Mama nimekufuata.
Karibu.
Nimekuja.
Karibu sana.
Nadhani hapa nikiongea na wengine wanasikia.
Wanasikia wote.
Kwa hizi kwanza ni za kwenu.
Jamani, fungueni masikio.
Nimewaletea
Natuletea.
mkaongeze thamani, kwa sababu si nimewafundisha kuongeza thamani. Sasa nikiwaacha hivi hivi mtasema huyu kijana amekuja kutufundisha bila maelekezo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa
Aha.
tunafundishana kwa mifano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mifano yenyewe ndio hii kwamba kwa vitendo kwamba, lakini mtambue hili ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba lazima tuwafikie wakina mama popote walipo.
Kwa vitendo. Sawa sawa.
Na mmoja ya bahati mlionayo nyinyi ndio manahodha sasa hivi. Kwa hiyo naamini mnapomsikia Daktari Samia Suluhu Hassan mnafurahi, si ndio?
Sana. Yaani tunafurahi mno.
Mnapomsikia Daktari Angelina mwanamke mwenzenu anaongoza jimbo hili mnafurahi.
Yaani tunafurahi mno, tunafurahi sana.
Na chama kitakapomrudisha tena naamini mtapiga kura kwa wingi kumchagua Mheshimiwa Rais, kumchagua Mheshimiwa mbunge na madiwani wetu.
Ndio hivyo.
Kwa tunachokifanya hapa, mimi nimewafuata. Mimi ni kijana wenu. Lakini ni kijana ambaye nimeelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa kabisa.
Kwa nimekuja, lakini role yangu hapa nimekuja kama mjasiriamali. Kwa msishtuke kuona nimevaa hivi, kwa sababu hii ni miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Kama mama ambavyo tuliongea, sabuni zako zile yawezekana zikikaa juu hivi sana watu wanaweza wakafikiri unawapunja, si ndio?
Yangu ndio. Eh.
Lakini tukipata ile packaging ambayo ni kadogo ikajaa mpaka juu, alafu sio lazima tufunge, tunaweza tukachoma kama tulivyoongea.
Eh. Sawa.
Inaweza ikamfanya mtu akaona kumbe sijapunjwa, kwa sababu biashara ni akili.
Ndio.
Kwa natumai kwenye hii packaging ambayo nitakupa, huku ni nyeupe, hizi ni blue.
Sawa.
Utapaki vitu vingine ambavyo utaweza kupaki, na mama zangu hawa nao wa mboga mboga nao watakuwa wanapokata, kwa sababu nao wanaona wanaongeza thamani, wanaikata mboga ikiwa tayari. Ni ya mama hapa, mama yangu hii utakuwa unaweka mtu akinani, wewe mwekee humo, kwa sababu ndio tija ya kuongeza thamani, kwamba hii sasa wanapopaki vitu vyao lazima waweke.
Tamara. Jamani, unaiona?
Umeelewa hapo mama? Kwa hiyo hayo ni mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mazuri ya Mama Angelina. Naamini hamtomwangusha, si ndio?
Hatutamwangusha, ni somo kwanza.
Hamtomwangusha mwanamke mwenzenu yule. Na afu nyie mnabaki kule juu anaongoza Mheshimiwa Rais mwanamke, hapa mwanamke.
Mwanamke.
Sasa nyie mpewe nini?
Na mabora.
Mpewe nini? Hiyo ni neema, na ndio maana ajenda zenu sasa wakati huu zinakwenda zote kutimia, wala siwafichi, ajenda zenu zinakwenda kutimia.
Anakuja, anakuja.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Unaitwa na huyu hapa. Asante.
Haya, ni ya kwako.
Sana.
Hii ni ya kwako utakapoongeza thamani. Huyu bwana wa ndizi nimekuambia wewe, usiuze ndizi ikiwa tuputupu. Kama sasa hivi menya, tundika juu, nikija tu vuta tunamaliza hapo vipi? Sasa hivi tunakwenda kasi, si ndio? Si unamwona Mheshimiwa Rais kule?
Uko wapi? Nauza nyanya kule mbele.
Wapi unauza? Wapi? Nakuja kibandani kwako.
Unakuja kibandani kwangu uje.
Mheshimiwa, na sisi hapo.
Haya.
Asante sana mheshimiwa.
Mwapakie watu sasa, sio tu mnashukuru afu msiwapakie wateja. Katika yale mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye soko hili la Kiloleli Mwanza, nimeongea na mama zangu hawa wajasiriamali. Hii nimenunua nyanya hapa na vitu baadhi hivi nimemnunulia mheshimiwa mbunge.
Wa jimbo la Ilemela, Daktari Angelina. Hivi lazima zimfikie, ni nyanya ambazo kwenye tija ya kuongeza thamani nimefundisha na darasa limeanza limeleka hapa hapa. Kwa hapa nimenunua nyanya na mboga mboga. Kwa nimetoa yale ambayo ni maelekezo ya viongozi wetu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa mbunge, kwamba lazima sasa tufike pahala tuwafikie wananchi popote walipo. Kwa nimeongea na mama zangu hapa na nimewaahidi nitarudi tena, na nitakaporudi naamini yale ambayo nimeyasema hayatoenda bure. Kweli yao imekuwa kweli na Mungu ameishuhudia na Mungu ameiona. Haya ndiyo mazuri ya Tanzania, na tunaijenga nchi iliyokuwa bora sana, na tunamshukuru sana na kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake. Lakini pia Mwenyezi Mungu akilinda kuimiliki Chama cha Mapinduzi miaka 48 sio mchezo. Mimi sijafikisha umri huo, nilikuwa sijazaliwa kipindi waasisi wanaasisi chama hichi, lakini ndio chama ambacho kinaiongoza serikali.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.